Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sheikh Igwee, mtaalamu wa kufungua password za maradhi mbalimbali, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766 233308. Napima kabla kumpa mgonjwa tiba aina yote, namfikia mgonjwa iba mgonjwa nafika ofisini kwangu. Sifa ya maskini, ukifa maskini umechagua mwenyewe, wala usisake na maradhi mashida aina yoyote. Usikose kupata pete zangu, usikose kupata viumbe. Ninakupa unachotaka kwa muda wa siku moja bila kafara wala masharti aina yoyote. Tuepuke sana mihemko ndugu zangu kwenye elimu ya tiba. Elimu ya tiba ni ngumu sana. Tupime, tupime, tupime kabla ya kuendea jambo la aina yoyote. Tusitumie dawa, tusitumie tiba ya aina yoyote bila kupima. Hata kazi za mapenzi, mivuto, kinga, cheo, usitumii bila kupima ndugu zangu. Kupima kuna faida kubwa sana, na sio kujipimia tu. Kuna vipimo sahihi ambayo unatakiwa uvipime wewe mwenye matatizo hayo. Tuepuke sana dawa za kununua madukani, tuepuke sana kutumia vitu ambavyo hatuna uhakika navyo. Ukiwa umepima mwili wako umekutwa na mashetani, mwili wako na mashetani, nakupa fusho moja hatari sana, ni fusho kiboko sana la mashetani inshallah. Baada ya kupima, lakini pima, fungua zile password zake, alafu inshallah utumie hisa ile fusho. Chukua kitunguu saumu kilichoota, yani kiwe kitunguu saumu, kitunguu na majani yake. Kisha chukua kitunguu maji na majani yake, kama jinsi unaona hapa kitunguu maji nimeonyesha, basi na kitunguu saumu kiwe hivi hivi. Ndio maana mimi kwangu huwa navipanda kwa sababu najua kazi yake. Kwa hiyo una mtu anatakiwa una vipanda hata kwa kuwa na hata mashina matano sita saba, ndio mtaalamu anakuwa hivyo ndugu zangu. Kwa hiyo utachukua mashina matatu ya vitunguu saumu na majani yake yote unatwanga pamoja, upate unga laini vyote viwili. Vikishakuwa tayari unakwenda makaburini. Unachukua majani ya kaburi saba, majani ya kaburi saba, yani kaburi ziwe saba, unahesabu hata kama majina ya majani yanafanana sawa, lakini yawe ya kaburi saba. Baada ya hapo utachukua miti ya aina tofauti tofauti saba, kuacha ya majani ya kaburi. Vyote hivyo utavitwanga sehemu moja upate unga laini. Ukishapata unga laini, utachukua manyoya ya paka. Chukua manyoya ya paka unachanganyia humo, unachanganyia manyoya ya paka. Changanyia na manyoya ya mbwa, wanyama wawili. Alafu dawa yako unafunga kwenye kitambaa cheupe, unakwenda kuzika makaburini siku saba. Ndugu yangu, siku ya nane katoe, mfushe mtu, itakuwa imeshakauka yote. Alafu mfushe mtu ndugu yangu kwa kitezo, utaniletea majibu. Nyingine utakuwa unapika mfuke, anajifukiza yule mlengo, asifanue mdomo, awe amefumba mdomo wakati anapika mfuke huo, sababu wengine wana tabia kufunua mdomo mle. Sasa hii hatakiwi kufunua mdomo, hii inatakiwa insha Allah hii dawa ikae nje, ipite tu kwenye matundu ya ngine, lakini isipitie mdomoni. Ni dawa mujarabu sana ya mashetani, ishatumia kwa wengi sana, ila pima pima pima, inshallah ujue ni mashetani ndio utumie. Sheikh Igwee, inshallah dawa hii ipo tayari kihitaji. Alhamdulillah.